La 11 anasema katika Mathayo 7:1, Yesu alimaanisha nini aliposema utupe leo riziki yetu? Utupe. Hatumwambii Mungu tunaomba, tupe. Yesu alimaanisha nini? Utupe leo riziki yetu maana yake nini? Jamani, simekaa wiki nzima na ile swali. Silipo kwenye yale maswali. Basi sawa. Twende tafadhali. Akae hapo hapo. Mimi nitatembea na. Niwape ipi? Niwape hii. Hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliposema utupe leo riziki yetu, ni kwamba anatuambia yani utupe leo chakula chetu. Yani yuko tayari kutupa chakula chetu, haki yetu. Amen.
Amina. Mwingine? Lakini tumeenda vizuri. Twende.
Utupe leo, lirudie hilo swali.
Utupe leo riziki yetu.
Utupe leo riziki yetu, ina maana kwamba riziki ni chakula au ni haki, ni wajibu utupe kama baba. Kwa hiyo ana haki, ana wajibu wa kutupa riziki, ana wajibu wa kutupa chakula.
Amen. Yule ni baba kweli. Baba anawajibika kutulisha, si ndio? Hata nyumbani anawajibika.
Amen.
Msaada wa Roho Mtakatifu nitajibu. Liko kwenye Mathayo hiyo hiyo 6:26 kwamba haya maombi amejaribu kutufananisha na kutuweka sisi kuwa ni bora kuliko ndege. Anasema waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala wavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ameonyesha kwamba ndege kila siku kazi yao kutoka tu wao, na sisi ni zaidi ya ndege. Amen. Kwa hiyo kama ndege wanalishwa kila siku, hawajui wanakotokea, wakinyanyuka wao kazi yao kunyanyuka tu, na Mungu anahakikisha kwamba kila siku anakula na hawapungukiwi. Anazungumzia kwamba binadamu ambaye ni mfano wa sura yake, kila siku una uhakika wa kula kutoka kwake. Amen.
Tusome jibu la mwalimu. Nashukuru kwanza kwa majibu mazuri. Wote mmejibu vizuri. Amen. Hii maana yake ni pana sana. Yesu alikuwa anafundisha kwamba mwanadamu anamhitaji Mungu kwa maisha yake ya kila siku. Chakula, afya, nguvu, amani na mahitaji mengine. Leo inaonyesha tusihangaike sana kuhusu kesho kana kwamba Mungu hayupo. Usifikirie sana kesho, utafikiri kama Mungu hayupo. Hapana. Ifikirie kwa kiasi. Utatambua kuwa kila kitu utapata kutoka kwa Mungu, haina shida. Hata tukifanya kazi kwa bidii bado tunamwomba Mungu atubariki na kutupa mahitaji yetu. Amen. Tuepukane na tamaa na choyo. Yesu hakusema ujitajirishe leo, bali utupe riziki yetu, si ndio? Hii inafundisha kuridhika na mahitaji muhimu na kuishi kwa unyenyekevu. Riziki inaweza kuwa ya mwili na ya rohoni. Inamaanisha chakula na mahitaji ya kawaida, lakini pia nguvu za kiroho. Amen. Hekima ya neno la Mungu kwa maisha ya kila siku. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha kuwa watoto wa Mungu wanaishi kwa kumtumaini Mungu kila siku na kuomba mahitaji yao kwa unyenyekevu. Amen. Imeeleweka? Kuna swali? Hamna swali. Asanteni. Swali jingine, Mathayo 6:12 inamaanisha nini? Utusamehe deni zetu. Utusamehe deni zetu maana yake nini? Kama nasi tuwasamehevyo wanaotukosea. Je, ni madeni?
Mimi swali langu lilikuwa ni hapo kwenye ulivyosema kwamba tuombe kwa unyenyekevu, kwamba tutumie unyenyekevu gani katika kumwomba baba yetu ili aweze kutupa hizo haki zetu, riziki yetu ambayo ni ya mwilini pamoja na ya rohoni.
Kwani ukimwomba baba yako unaombaje? Tunaomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, kwa mila na desturi ambazo umefundishwa. Hapo ni mila, desturi, adabu, heshima, unyenyekevu. Amen. Kuwa na heshima.
Inaeleweke, sijui nashindwa kuelezea labda. Kwa unyenyekevu, kwa hekima, kwa heshima, kwa nidhamu, kwa upole, ndio unyenyekevu wenyewe, heshima ya hali ya juu. Yule si Mungu. Amen. Swali, tunaendelea. Utusamehe deni zetu kama nasi tunasamehe waliokosea. Maana yake nini? Kidole naomba jamani.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Tafafanua kwa neema yake kwamba tunapaswa kuwasamehe wanaotukosea kama Baba mbinguni anavyotusamehe sisi. Na kwa habari ya rohoni hapo, kwa habari ya mwilini, kwa maana sasa na hapo hapo kwamba tunapaswa kuwasamehe wale wanaotukosea kama vile Mungu anavyotusamehe yeye.
Kwa sisi tunapaswa kuwasamehe. Tusipowasamehe
Na yeye hatotusamehe sisi.
Amina. Mwingine ina maana gani?
Yako madeni ya sehemu mbili. Kuna madeni kabisa kama deni la kitu ambacho unaweza kupewa na ndugu yako au kama azima mtu kama deni. Alafu kuna madeni ambayo ni dhambi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, mtu ambaye labda umemkosea, ambaye nimemkosea, ina maana nina deni na yeye. Huyo nina deni. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine itanibidi mimi nimuombe msamaha yule mtu, lakini pia na mimi mwenyewe pia nitangaze msamaha. Lakini pia kwa upande wa fedha, labda kama ni ndugu yangu ambaye ni katika Bwana amenikopesha, na sasa nikaona kwamba huyu mtu hana uwezo wa kunilipa ile fedha na naona kwamba ana hali ngumu, basi naweza kumsamehe yule ndugu yangu deni lake kabisa. Kama
Kopa tena unafanya
akija kunikopa tena, sasa hapo itabidi nimuombe Bwana sasa niangalie kwamba je, ni kweli huyu mtu kweli ana huo uhitaji.
Ana shida, utamkopesha tena, mkopesha.
Sasa itabidi sasa nimpe, na kama hicho kitu ninacho na nimeona kwamba ndugu yangu ana uhitaji,
Huo ndio Kristo, unamkopesha tena.
nampa, sio kumkopesha. Amen.
Hana tena unamsamehe, unamkopesha tena. Ndio Kristo. Amen.
Amen.
Mwingine?
Anavyosema kwa jina la Yesu, anavyosema utusamee deni zetu, manake atusamee makosa yetu. Lakini pia mfano tunaopata kwa Yesu mwenyewe kupitia hii Mathayo 8:17. Mathayo 8:17 kwamba yeye anasema ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa hiyo hapo alitusamehe kwa njia hiyo. Amen.
Sio zaidi sana pesa, lakini ni pamoja na pesa, lakini alikuwa anazungumzia zaidi makosa ya kiroho. Amen. Neno deni hapo lina maana ya makosa yetu mbele za Mungu, dhambi na mambo mabaya tunayowakosea wengine au Mungu. Kwa maana hiyo tunahitaji msamaha wa Mungu. Yesu alifundisha kuwa hakuna mwanadamu mkamilifu. Kila mtu humkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Amen. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu atusamehe. Msamaha wa Mungu unaenda sambamba na sisi kuwasamehe wengine. Vinategemeana. Amina. Vinategemeana. Mungu sio mnafiki ba. Anakuambia kabisa usiponisamehe, usiposamehe na wewe hutosamehewa. Yesu aliunganisha mambo mawili, kupokea msamaha na kutoa msamaha. Ameviunganisha pamoja. Alimaanisha kuwa mtu anayemwomba Mungu asamehe, lakini yeye mwenyewe anakataa kutoa msamaha kwa wengine, anaishi kinyume na roho wa Mungu. Roho ya Mungu haiko hivyo. Ndio maana baadaye katika sala akaendelea tena akasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nanyi pia. Amen. Kusamehe hakumaanishi kuhalalisha uovu.
Kusamehe ni tofauti kabisa na kuhalalisha uovu. Mwanao amekosea, ile kosa alilofanya lazima alihakikishwe alirudiwi tena, si ndio? Unamsamehe lakini unahakikisha hatuhalalishi hicho kitu. Yesu hakumaanisha kwamba uovu si mbaya, hapana, au mtu aendelee kunyanyaswa, bali alifundisha kuondoa chuki, kisasi na uchungu moyoni. Amina. Mtu anaweza kusema mwingine lakini bado akaweka mipaka au kutafuta haki kwa njia nyingine. Mtu anakusamehe afu anaenda polisi. Kuna wale wanasema nimekusamehe lakini sitokusahau. Si wapo hapo? Kwa hiyo ukisamehe achana na visasi tena. Ukisamehe unaachilia moja kwa moja. Amen.
Kwa nataka jazia hapo hapo kwa mwalimu, kama ambavyo wanavyosema kwamba yanapotea kwa muda mrefu, kama ambavyo tunavyoona kwenye wale watu ambao wanauza, yani tuseme mafuta. Mtu huyu amepata jeraha, sasa atapaka mafuta, atapaka mafuta lile jeraha, alafu siku ya siku yani lile kovu linafutika kabisa. Na sisi Yesu Kristo ambaye ambaye ndiye ambaye tunayemuomba, tunavyozidi kuomba, tunavyozidi kujifunza neno la Mungu, tunasafishwa, yani makovu yanasafishwa, yanasafishwa, mpaka hatimaye linafutika kabisa, kunakuwa soft. Kwa kama kulikuwa kuna matobo hayo, kulikuwa kuna mashimo hayo, kulikuwa kuna jeraha hilo, kwa kupitia neno la Mungu pamoja na maombi, basi linang'arishwa kabisa na hatimaye kunang'aa, ile ngozi yake inarudi, ile tobo halionekani tena, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hivyo.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo katika mafundisho ya Yesu, mtu aliyeguswa na rehema ya Mungu anatakiwa naye awe na rehema kwa wengine. Kwa kifupi, Yesu alikuwa anamaanisha Mungu tusamehe makosa yetu kwa sababu sisi pia tumechagua kuwasamehe waliotukosea. Amen. Yaani ukimfuata Yesu lazima, yani hiyo ndio standard ya Mungu, kusamehe. Kwa hiyo kama kweli umeamua kufuata Mungu, lazima ufuate standard zake. Amen. Unaenda kuomba huku na wewe unasamehe. Tunaendelea. Mathayo 6:13. Yesu alimaanisha nini aliposema usitutie majaribuni? Je, Mungu anatia watu majaribuni? Tujibu wote pamoja. Mungu anatia watu majaribuni? Yeye mwenyewe anasema, Yesu amesema mwenyewe, unapoomba sema hivi, usitutie majaribuni. Si ina maana yeye mwenyewe ndio anatutia majaribuni? Kanisa, unasemaje? Hapana. Haya, tufafanue maana yake. Lakini ututoe kwa yule mwovu. Yeye ndio anatupelekaga kule kwa yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Tuanze na kwanza, usitutie majaribuni. Maana yake nini? Naomba kidole chap chap.
Kuna yale Mungu waga anatupitisha kwenye milima na mabonde au majaribu ambayo waga yanatumika kama kupima imani ya mtu. Kama yani ziwa kama ni njia ambayo Mungu waga anatupitisha kuangalia huu mtu kweli ananiamini au huu mtu yani akijaribiwa kidogo tu anapotea, anarudi kwa shetani. Zile njia ndo kwa pale anasema usitutie majaribu bali utuokoe na yule muovu. Yani asipeleke sana kwenye yale majaribu Mungu waga anatupitisha, yani ni kama kutupima imani.
Mungu wetu yeye lengo lake anatupenda. Yeye ni baba wa upendo. Yeye mwovu yule shetani, yeye hatuwazii yaliyo mema. Yeye anawaza kutuua, yeye ni muuaji, hamwazii mwanadamu chochote kile kilicho chema. Kwa hiyo yeye ni mwokozi wetu, anatuokoa na yule mwovu ambaye ni Ibilisi ambaye anatuwazia yaliyo mabaya. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye ni wa kutuokoa na yule mwovu, kwa sababu mwovu yeye ndio njia zake hizo, yeye ni kudhuru tu, kuharibu, kuua.
Kwa tunaomba wengine, kama mimi ninaomba sala yangu, naomba sana ulinzi kwa Mungu, si ndio?
Amen.
Mungu ndo anayetulinda. Mara mwisho nilisema hapa tunalindwa sana, ila wengine hatufahamu, na tunalindwa wote.
Na mimi nitamani kuongezea hapo kwamba usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwamba katika maisha yetu, safari zetu, Mungu lazima ahakikishe tunapimwa imani yetu. Tunapelekwa utukufu. Hata utukufu ni kama vile shule yoyote, tunatoka sekondari tunaenda labda hatua hii, lazima kuna mtihani. Kwa hiyo kuna viwango ambavyo Mungu angependa ajue huyu mtu Imani yake, upendo wake, uaminifu wake, na kwamba kweli naweza nikampa hichi kitu, kwamba kweli ame improve. Ukisoma kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 6 pale anasema kujaribiwa kwa imani yenu ndiko kwenye thawabu. Mungu akishawapitisha kwenye moto, anawathibitisha, anawatia nguvu, uweza una yeye. Kwa hiyo wakati ule anataka kukuthibitisha kama kweli umequalify, umefikia hivyo viwango, tunapojaribiwa shetani yeye ndipo anapokuja pembeni, anasema kwamba hataweza. Shetani naye anasema kwamba haustahili kufikishwa kwenye hiyo hatua unayotaka kumuinua. Shetani naye ndipo anaponyemelea pembeni pia na mahubiri yake kukuhubiria kwamba unajua, unajua. Kwa hiyo wakati huo lazima huyu mtu atakuwa anababaika na hizi sauti mbili. Amina. Na katika hayo wakati shetani anahubiri na huku Mungu ameshakuwekea hatua ya kukupandisha, hapo ndipo anapozungumzia utuokoe na yule mwovu. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati huo shetani anahakikisha kwamba hautapandishwa hivyo viwango, hautaingia huo utukufu, hautapokea kile ambacho Mungu anataka kukupa. Ni wakati huo ndipo ambapo watu huwa wanaanguka. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanashindwa kustahimili kile ambacho Mungu amekiruhusu kwao ili yeye amthibitishe mtu wake, ili kwamba aseme kwamba kweli huyu anastahili, kweli huyu ni wa kwangu. Wengi wanashindwa kupokea ile hatua ambayo Mungu alitaka kuwapa kwa sababu tu ya hii hatua. Yaani kwamba kila hatua ambayo tunapandishwa utukufu hata utukufu kulingana na uaminifu na ile ambavyo Mungu ametuthibitisha. Sasa kwenye hicho kiwango ndipo ambapo wengi ile imani hiyo ya kuhakikisha kwamba Mungu sasa anatuthibitisha, hapo ndipo wengi kuna kujikwaa. Na ina maana ndio hapo anaposema tuokoe na yule mwovu. Yaani mwovu ndipo anaposema umeona, nimekuambia kwamba hapa hawezi. Kwa hiyo hastahili kupewa hichi au kupokea au kuvikwa hii utukufu. Amen.
Dokta, na swali.
Ndio.
Kwa nini tunafanya mtihani? Wewe umesoma daktari, kwa nini mnafanya mtihani? Kwa nini?
Naomba nijibu kwa andiko hiyo wa Petro wa kwanza.
Shuleni tunafanya mtihani, si ndio?
Ndio.
Yaani kwani usome tu unaingia form 2, form 3, form 5, form 6, chuoni unahudhuria tu, ukitoka pale daktari. Ndio.
Tunafanya mitihani, ndio hilo inaitwa jaribio, kipimo, ni kipimo. Ni kipimo chetu ili kuthibitishwa. Na neno linasema hivi, Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Sasa ule wakati wa kukwezwa ndipo hapo anaposema tuokoe na yule muovu. Kwa hiyo wakati wa kukweza anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Ina maana kwamba kuna vitu vitakutikisa, kuna kufadhaika. Fikiria uko chini ya mkono wa Mungu ulio hodari alafu kuna kufadhaika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja vikakutikisa hapo, vikakufadhaisha, na hapo shetani ndipo anaposubiria hapo unapotikiswa. Hapo unapofadhaishwa ndipo hapo anapojua utamtwika Mungu au utaamua kutatua wewe kwa njia zako. Hapo ndipo anaposubiri shetani akuhubiria kwambie tatua kwa njia hii. Hapo ndipo kuna kuanguka. Sasa hapa anasema maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hapo ndipo wengi wanapomezwa. Na anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenye atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kwa hiyo kabla hajathibitishwa, hapo ndipo pene mtego.
Lazima ufanye mtihani.
Huu mtihani unaofadhaisha ndio unaofanya shetani akae hapo kusubiri kumeza. Kwa hiyo ili kukose kuthibitishwa kwamba unastahili.
Amen. Kweli wewe unatibiwa na daktari alafu hajawahi kufanya, huyo daktari hajawahi kufanya mtihani moja kweli? Atakuwa ni mtaalamu kweli? Ni lazima mtihani ufanyike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajibu kwa neno la Bwana.
Unajibu yote, usitie majaribuni, tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme wako mtukufu au twende.
Amina. Linatoka katika Yakobo 1. Jibu linatoka katika Yakobo 1 mstari wa 12 kuendelea hapo. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao.
Wampendao, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na muovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Amina.
Amen.
Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Haleluya.
Kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu na nguvu. Maana yake nini? Una kidole pale? Una swali, unataka kumuuliza mama pale? Muulize. Chap chap chap. Muda watatunyang'anya maiki.
Anasema kwamba Mungu alisema kwamba yeye hamjaribu mtu, lakini anasema hivi, kwa nini pale kwa Ayubu alimruhusu shetani amjaribu Ayubu na kumtumia yani yale magonjwa, akaua mali zake zote na kila kitu chake?
Umesema kwa nini? Umeelewa kwa nini pale Ayubu, si ndio? Mungu kwanza haambii kwa nini, usiseme hata siku moja. Mungu hawezi kuambia kwa nini. Kwani ukisoma Ayubu si umeona kilichotokea mpaka ikawa vile? Hamjaribu, lakini wakati mwingine anaweza kuleta majibu ili apate tukufu. Aliyetukuka pale kwa Ayubu ni nani? Si Mungu? Mungu alijua yule jamaa atashinda tu. Kwa kuwa ufalme wako na utukufu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Ina maana gani? Hii ni sehemu ya kumtukuza Mungu. Yesu alifundisha kwamba baada ya kuomba mahitaji yetu tukumbuke Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Nguvu zote zinatoka kwake na utukufu wote ni wake milele. Amen. Neno hii inaishana neno amina. Amina maana yake nini? Naam. Kwenye nini? Kwamba uliza hilo swali lako. Na kwamba Mungu ndiye anayeshawishi watu wafanye dhambi. Kwa sababu Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu kwa uovu. Maana yake ni usiruhusu tuingie katika hali zinaweza kutuangusha. Alijibu yule akapewa zawadi hiyo point. Amen. Usiruhusu tuingie katika ile hali ambayo inatufanya tuweze tukaanguka. Mungu ajaribu kutupa kaupendeleo, si watoto wake. Amen. Tusaidie kushinda vishawishi na udhaifu wetu. Tulinde tusije tukashindwa kiroho. Wanadamu wana udhaifu. Hivyo Yesu alifundisha watu waombe msaada wa Mungu kila siku ili wasianguke kwenye dhambi, tamaa mbaya au imani dhaifu. Mfano, mtu anaweza kuomba hivi: Mungu niepushe na hasira itakayofanya nitende dhambi. Ule mfano uliotoa wewe wa misumari, unamwomba Mungu akuondoe hizo hasira. Amen. Uepushe marafiki wabaya, unipe nguvu nishinde na tamaa za uovu. Amen. Amina jamani. Imeeleweka? Lakini utuokoe na yule mwovu. Hapa Yesu alionyesha kuwa kuna uovu duniani na pia nguvu za kiroho zinazopingana na mema. Yule mwovu mara nyingi anajulikana ni shetani. Amen. Na au nguvu zote za uovu. Maana yake Mungu atulinde dhidi ya uharibifu wa kiroho, dhidi ya udanganyifu, dhidi ya nguvu za dhambi na uovu. Ni sala ya kuomba ulinzi wa Mungu katika maisha ya kila siku. Utuokoe na ule mwovu ni sala ya kuomba ulinzi wa Mungu maishani kila siku. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Ni sehemu ya kumtukuza Mungu. Yesu alifundisha kwamba baada ya kuomba mahitaji yetu tumkumbuke yeye ndiye mwenye mamlaka yote, nguvu zote zinatoka kwake na utukufu wote ni wake milele. Ni ishara ya unyenyekevu. Unaposema ufalme ni wako na nguvu na utukufu, ni ishara ya unyenyekevu, imani na kumtegemea Mungu.
Amen. Kaneno ka mwisho pale ni amina. Maana yake nini? Amina. Na hiyo hivyo kingine? Mwingine, sawa, mwingine. Ni kweli, iwe hivyo. Naamini ni kweli. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha watu kuwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha kuwa mtu wa Mungu aombe msaada wa kushinda majaribu, aombe ulinzi dhidi ya uovu, amtukuze Mungu kuwa ndiye mwenye nguvu. Amina. Mstari unaofuata Mathayo 6:19 mpaka 21. Usijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawawezi wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa moyo wako. Usiweke hazina duniani, kuna wizi, kuna wadudu watakula. Jiwekee mbinguni, huko hamna mwizi, hamna mdudu anaweza kula. Maana yake nini? Kujiwekea hazina mbinguni ni nini? Kutoa sadaka. Hapo mchungaji apeleka mbinguni. Tunawekaje hazina mbinguni? Unafanya kitu gani ili onekane umeweka hazina mbinguni? Anza na wewe nyuma. Anza na wewe.
Ukitaka uweke hazina mbinguni, lazima ujitoe kwa Mungu kivyote,
Ujitoeje yani? Ujitoeje? Unawahi kanisani?
kiroho na kimwili.
Unafanyaje?
Mfano, ushiriki ibada,
Sawa. Shiriki ibada.
na pia unaweza hata
Wewe kanisani unafanya, unajitoaje?
kutoa sadaka,
Sawa. Unajua kufanya usafi?
kufanya usafi,
Ushafagia choo?
kupanga viti labda.
Ndio hivyo kujitoa, lakini kitu kikubwa anachotaka Mungu kikubwa sana, uinjilisti kuliko vyote. Kesho utaulizwa umeleta watu wangapi? Amen. Hicho Mungu anakitaka sana tujitoe nacho. Ndio kikubwa. Mwingine? Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa mbingu, ili uweke hazina mbinguni, kuna kazi ambazo zinapimwa: kupeleka watu kwa Yesu, kuhubiri Injili, kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi za Mungu, kujitoa kwa kazi ya Mungu, kumtafuta muda wote, kama Mungu alivyosema, anatamani umpe kipaumbele, kwa sababu mbinguni hamna maduka, hamna mashamba, hamna vyovyote.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wako, unamtumikia kiasi gani. Nadhani kwanza kabisa ni kupeleka watu kwa Yesu. Ukimwokoa mtu mmoja unapata thawabu huko mbinguni. Mimi naamini hilo tu, ndio na.
Amen. Muda wetu umetuishia. Muda wetu umetuishia. Kwa hiyo maswali mengine mtajisomea, yameelezwa kwa kirefu, mtajisomea. Amen. Na maswali yajayo nimeweka huko. Malizia kusoma haya, hakikisha unaelewa. Alafu kuna maswali ya wiki ijayo yamo humu. Mfano Yesu kuna maandiko yanasema Yesu alifundisha kama mtu mwenye amri. Maana yake nini? Kama mtu mwenye mamlaka. Mbweha wana mpango, ndege angani wana viota, lakini mwanadamu hana pa kuweka tu kichwa chake. Maana yake nini? Amen. Yesu aliamuru pepo waingie nguruwe.
Je, wale nguruwe waligoma kuingiwa na mapepo wakaenda kujiua? Ina maana nguruwe, kuna binadamu ana mapepo anakaa nayo tu, lakini nguruwe aliweka pepo akaenda kujiua. Sasa hebu tuambie umeelewaje hapo? Ina maana nguruwe alikataa mapepo ilikuwaje? Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Utakuja kutengeneza. Hamtaimaliza miji yote ya Israeli hata ajapo mwana Adamu. Na tunajua Yesu anarudi, si kuja kuleta amani bali upanga, na kija kumfitini mtu na babake, binti na mamake, mkwe na mtu mkwe. Maana yake nini? Yaani Yesu anakuambia amekuja kufitini. Hii ina maana hiyo hiyo. Amen. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Maana yake nini? Kwa hiyo hayo ndio maswali yajayo. Leo tumefikia mwisho hapa, muda umeisha. Nafikiri ule usomaji wa Biblia mngekuwa mnasoma sharp. Jifunzeni kusoma Biblia kwa sauti. Amen. Amina. Kila mtu ajifunze kusoma Biblia kwa sauti. Jionea wivu wenzako wanavyosoma vizuri na wewe soma. Basi maswali ndio hayo. Karatasi mtagaiwa hizi. Kila familia itapata. Tujisomee jamani. Amen. Mungu awajalie msome, muelewe. Wote tukawe walimu. Amen. Tuwe tunaitwa kwenye makanisa mengine kwenda kufundisha. Amen. Amen. Asante sana.
Ilikuwa siku moja, mstari wa 6, ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Huko mbele utaona alichokifanya Shetani. Sawa? Narudi tuanzie mstari wa 20. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena uko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Aliuliza pale kijana pale, je, Ayubu Mungu hakumjaribu ya Ayubu? Mungu alimuumba Ayubu na Mungu alimuumba Shetani. Kwa hiyo alijua nini kusudi la Shetani, na Mungu akaruhusu Ayubu apitie kile. Na ule mstari pale unaona anasema siku hii hapa nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Na Bwana alitoa na Bwana ametoa. Wakristo wengi wanalitumia neno vibaya. Mtu akifa wanatumiaga hicho kipengele, sio sahihi. Hii nitaongea na dunia nzima inisikie, si sahihi. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua mwanadamu unataka nini, kwa sababu shetani anajua Biblia kuliko binadamu yote duniani. Shetani alikaa na Mungu. Shetani alikuwa ni msaidizi wa Mungu wa kwanza. Akitoka Mungu yeye. Sawa.
Kwa hiyo yeye alishapoteza na hawezi kurudisha kile alichopoteza, anatafuta mtu mwingine apoteze. Kwa hiyo Ayubu kile alichopitia, kama alivyosema pale mama mmoja hapo Yohana, ni kwamba yani lile waliangalia, je, tamaa ya Ayubu itakuwa kwenye mali alizonazo? Je, tamaa itakuwa juu ya wale watoto waliokuwa nao? Kumbe Ayubu akawa na hekima ya kimungu zaidi kwamba alitoka. Sishangae. Mungu anajipa utukufu wake, sio mimi. Rudisheni utukufu kwa Mungu, sio mimi. Kwa hiyo anaongea hapa ni Yesu Kristo, sio mimi. Ndio anachozungumza, sio mimi. Namrudishia Mungu utukufu wake, sio mimi. Yesu anajitetea mwenyewe. Huyo ni Yesu, sio mimi. Kwa hiyo unaona alisema hapa ni Alista. Yesu anaongea ndani yangu. Ndio hicho anachosema huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokea utukufu wake, mrudishie Mungu utukufu wake. Mwambieni tu, semeni Bwana asante Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo Ayubu, Mungu kwanza anaushirika na shetani. Si unaelewa? Kwa hiyo alimwambia hiyo, hebu gusa uone pale kama atafanya. Akamruhusu. Na hili mimi napenda kulisema mara nyingi kwenye maisha yangu kwamba yani kifo cha binadamu yoyote kiko mikononi mwa Mungu, sio shetani. Uhusiano wako vizuri na Mungu, shetani hawezi kukugusa hapo. Na nafikiri nilifundisha Jumapili iliyopita, Mungu alitufundisha hiyo na leo anatukumbushia.